For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia tour ya kimuziki ambayo Travis Scott amekuwa akifanya tangu mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, lakini hii ilikuwa ni zamu ya Orlando huko nchini Marekani na ni Maximus Tour ambayo imekuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye maisha ya kimuziki ya Travis Scott tangu ya Utopia. Na hiki ambacho nikiona hapa ni moment ambayo Travis Scott alimpandisha rapper Kanye West. Yani Kanye West alikuwa ni surprise guest kwenye tamasha hili, na Travis Scott kuelekea ufanyikaji wa tamasha hili aliweka wazi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwa kuwapa alert mashabiki wa Orlando ya kuwa kwenye tamasha hili ama performance hii itakuwa ni special sana, yani ni kama kuna kitu ambacho atawapatia, lakini wengi wa kufahamu. And baadaye zikaja kuvuja screenshot CCTV cameras zikimnasa rapper Kanye West akiwa ameingia kwenye hiyo venue, na ilikuwa ni kuelekea tu kwenye performance husika. So Kanye West mwenyewe baadaye akaja kushare kwenye Insta story yake namna ambavyo ameingia zile zile screenshot ambazo zilinaswa na CCTV cameras za venue husika ambayo alikuwa anatumbuiza, na hiyo kuwapa alert mashabiki ya kuwa Kanye West atakuwa ni surprise guest kwenye hilo tamasha. Na baada ya taarifa tu kuvuja kuwa Kanye West atamsupport Travis Scott, inaelezwa tickets ambazo zilikuwa zinauzika kwenye venue husika, tickets gharama ya chini ilikuwa ni kuanzia dola 95, lakini ilipogundulika kuwa Kanye West atatumbuiza zikapanda mpaka ticket ya chini kuuzwa dola 442. So unaweza kuona impact ya rapper huyu. Na Kanye West alipopanda on stage akapata nafasi ya kutumbuiza nyimbo nyingi tu kama Runaway, All the Light, You Can't Tell Me Nothing, Father, Stretch My Hands na zingine, lakini pia zile collaborations kati yake pamoja na Travis Scott. And as usual, Travis Scott amekuwa akimpa maua yake rapper Kanye West kwa kile ambacho alimfanyia, kwa kudai kuwa bila Kanye West asingefika hapo alipo. Na haya ni maneno ambayo pia aliyasema siku ya jana kwa kusema kwamba nisingekuwa mimi hapa nilipo bila ya huyu kaka, mpigieni kelele Kanye West. Hii ikiwa ni kwa mara ya pili baada ya mwaka 2023 Kanye West alipopandishwa na Travis Scott kwenye tamasha lake huko Italy kwenye venue ambayo ilibeba zaidi ya mashabiki 80,000, na Kanye West kwa mara yake kwanza kupanda stage tangu mwaka mmoja kupita kutokujihusisha kukutana idadi kubwa sana mashabiki. So hiyo ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza, na Travis Scott alisema maneno kama haya kwamba hakuna Utopia album bila Kanye West, hakuna Travis Scott bila Kanye West, so pigeni kelele kwa ajili ya Kanye West. Na hiki ndicho ambacho alikifanya pia siku ya jana. Kanye West amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye career ya kimuziki ya Travis Scott, and that's why imekuwa ni rahisi sana katika moment ambazo Kanye West anapitia mabaya, Travis Scott amekuwa hapo kama yeye mwenyewe. Travis Scott alipokutwa na mabaya baada ya mashabiki kufariki kwenye moja ya tamasha lake miaka iliyopita, Kanye West kumvuta kwenye baadhi ya listening party na hata kushirikiana naye kwenye kazi za kimuziki kwenye moment ambayo mastaa wengine wa kimuziki walikuwa wamemtenga. Tazama video hizi na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.